Hili ni hatua muhimu za kusafisha kinywa na kuweka salama zaidi. Huyu hapa anatuambia.
Msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vya EastAfricaRadio, jambo la pili ambalo tutazungumzia baada ya kuzungumzia umuhimu wa usafi bora wa kinywa, nitazungumzia tena hatua muhimu za kuzingatia kwenye utunzaji wa kinywa chako. Kuna hatua ambazo ni za tunaziita za msingi, alafu kuna zile za upili. Hatua za msingi kabisa ni kwanza unatakiwa uwe na mswaki, lakini pia unatakiwa uwe na dawa ambazo tunatumia kusafisha vinywa vyetu. Sasa mswaki ni wa aina gani? Tunashauri uwe na mswaki ambao brush zake ni laini, usitumie mswaki ambao brush zake ni ngumu, kwa sababu mswaki ambao brush zikiwa ni ngumu huwa una tabia ya kuanza kuchubua eneo la juu la jino, ambayo inaweza ikawa ni chanzo cha meno kuja kuanza kukupelekea kufa ganzi au kuanza kutengeneza eneo linaweza kusababisha maumivu kwenye jino. Lakini pia tunashauri upate dawa ambayo ina madini ya fluoride. Ukiangalia dawa zinauzwa dawa nyingi sana, lakini kila dawa na ina promotion zake na bei zake, ila sisi kama madaktari wa kinywa na meno hasa kwa Tanzania, mtu aweze kutumia dawa ambazo zina madini ya fluoride, kwa sababu yale madini ya fluoride ndiyo yanayosaidia kuweza kulinda jino lisiweze kutoboka, lakini pia inasaidia kuimarisha meno yasiathiriwe sana na asidi zinazopelekea meno kuoza. Kwa hivyo vitu vya muhimu sana ni mswaki, lakini pamoja na nini? Pamoja na dawa za meno hizi ambazo nimesema kwamba inatakiwa ziwe na madini ya nini? Ya fluoride. Lakini kitu kingine ambacho ni vya upili, tunashauri pia matumizi ya uzi. Kuna uzi maalum ambao tunaita dental floss. Huwa unatumika kusafisha katikati ya nafasi ya jino na jino, lakini pia matumizi ya dawa za kusukutua mouthwash, ambao tunashauri walau hizo dawa ziweze kutumika hata mara moja au mara mbili kwa wiki. Sio za kutumia kila siku, lakini walau zitumike mara moja au mara mbili kwa wiki. Hivyo ndio vitu vingine vya kuweza kuzingatia. Cha zaidi zaidi pia tunashauri mtu anapopiga mswaki asafishe kinywa chake chote, yani kwa maana kwamba meno, asafishe ulimi, ili kusudi kinywa chote kiwe katika hali ya usalama. Na baada ya kumaliza kupiga mswaki, hatua moja ya muhimu mtu anayotakiwa kuzingatia mwishoni ni kuto kusukutua maji. Narudia, ukimaliza kupiga mswaki, tema povu la dawa ili dawa iweze kuisha mdomoni, lakini usisukutue maji ili kusudi mabaki kidogo ya dawa ya fluoride inayobaki uweze kusaidia kulinda jino dhidi au meno dhidi ya asidi inayopelekea meno kuoza. Asante, endelea kufuatilia vipindi vya EastAfricaRadio.
Asante sana Dr. Bernard Dr. Matofali, yes. Kwa namna nzuri ambayo umetuachia hapa Dr. Beni. Bernard. Haya. Mimi nimechukua somo zuri hilo lakini mambo ni mengi sana. Usisukutue. Sasa ulipotaja hilo neno, najua dokta tunasikilizana sasa hivi, nikakumbuka kuna utofauti, aina tofauti tofauti za watu kusukutua hapo asubuhi. Kasikia huko nje kwa majirani, sijui kama ushakutana nayo. Puh.
99.6 EastAfricaRadio, Dodoma.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
We got the DJs.
The legend in charge.
45.